Nikukumbushe kwamba tuko kwenye mwezi wa 4 na adui moja ya silaha atakayoitumia Bwana ametuambia ni roho ya ukandamizaji. Na nikukumbushe kwamba roho ya ukandamizaji ina uhusiano na utumwa. Tunapozungumza ukandamizaji, roho ya ukandamizaji, spirit of oppression, ujue mara moja tunazungumza kuhusu utumwa wa kiroho. Utumwa wa kiroho ni mbaya sana. Utumwa wa kiroho ni mbaya sana. Na siku za nyuma tumeona kwamba utumwa wa madeni ni moja ya kona ambayo watu wengi wananaswa na adui inapokuja kwenye swala la uchumi. Mungu hajataka kwamba tuishi mateso, na wala hujawahi kamwe kuwa mpango wa Mungu wewe kuishi katika mateso ama utumwa wote. Yesu amekuja kuvunja hizo laana zote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai sura 1 mstari wa 13 inasema, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Umetolewa katika utumwa wowote ule kupitia damu ya agano, damu ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake ulipona, maana ghadhabu ya amani yako ilikuwa juu ya Yesu. Alizarauliwa ili sisi tuheshimike. Na Biblia inasema tutakapomtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa bidii, Baba atatuheshimu. Yaani Mungu atatuheshimu. Kama Mungu akikuheshimu, ni mara ngapi dunia, ni mara ngapi watu, ni mara ngapi pesa kukuheshimu, ni mara ngapi wanadamu? Ukiheshimiwa na Mungu, wanadamu watakuheshimu tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni huduma ya maarifa na maombi kwa ajili ya kukufungua. Maarifa haya ni kwa ajili ya kukufungua, kukupa ufahamu wa kiungu, kuzivaa tabia za Kristo Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wake wa 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo kwanza ndani ya Kristo Yesu. Kiingereza kinasema let this mind be in you. Yaani kuna aina ya mind, yani akili, ufahamu ambao ulikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Ni lazima uwe ndani yako. Ushindi unaupata kwa kile unachokijua na kile unachokifahamu. Mafanikio utayapata kwa kile unachokijua na kile unachokifahamu. Utamiliki na kushinda kwa kile ulichokijua na kile ulichokifahamu. Biblia inasema kwamba ni kwa kujua ukweli ndipo unawekwa huru. Engo ulilojua ni engo utakaloshinda. Engo ambalo hujajua bado utaendelea kumilikiwa na kutawaliwa. Uongo na madeni ni vitu vinavyotembea kwa pamoja. Popote kabisa utakapokuta madeni, jua utakuta na uongo. Sasa Biblia inasema kitu cha tofauti sana, kitu cha kipekee sana kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 22 mstari wake wa 37. Sikiliza nikwambie, sikiliza. Adui hutafuta namna yoyote kuhakikisha kwamba anakuingiza kwenye utumwa. Huo utumwa wa kimawazo, utumwa wa madeni, utumwa wa laana mbalimbali, utumwa katika dhambi. Yaani anahakikisha kwamba anakuwa na jambo la kukushtaki. Biblia inasema mshtaki wenu kama adui akizunguka zunguka akitafuta mtu aweze kumeza. Mimi naitwa MwlJoseph Lwamwe na alama ya kujumuisha 27786243 718.
Hizo ni namba zetu za mawasiliano. Sikiliza nikusaidie kitu hapa. Shetani ana ufalme wake na ana watendakazi katika ufalme wake, ana maagent, ana wafanyakazi, na kila siku wanatengeneza mbinu mpya, wanatengeneza mkakati wa kuhakikisha wana wa Mungu wananaswa kwenye hiyo mikakati, kwenye hiyo mitego yao. Yeye ni mwindaji, na mwindaji anakuwa na strategy, anakuwa na mbinu, anakuwa na mikakati ya kutega. Ndio maana utakuta watu wengi wako wana kazi, wanafanya biashara kabisa ya kuwasaidia wao kufika kiwango cha juu cha uchumi, ya kuwafanya wao wawe mamilionea, ya kuwafanya kabisa wamiliki kabisa mali ya kutosha. Lakini kuna mahali ambapo unabanwa na madeni, unabanwa na madeni. Na utakubaliana na mimi kabisa kwamba ukishakuwa na deni ya mtu, hata usiku kuna mahali ulali, ni kama inaanza kuimba ndani ya akili yako. Wengine mpaka inafika wanaanza, kama hajapata ile pesa mtu, nazungumza kwanza kwa upande wa madeni, upande wa fedha, unajikuta mtu anaanza kukwepa. Ungelipita njia hii, unajikuta unapita njia nyingine. Na wengine kwa sababu ya jambo hili wamejikuta wameanguka katika zinaa, katika uzinzi, wameanguka katika uasherati, wamemtenda Mungu dhambi kwa sababu ya madeni. Madeni sio kitu kizuri kabisa, sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Ninakuombea Bwana akupe nguvu ya kutoka katika utumwa huu wa madeni. Majority ya watu walio na madeni huwa walijikuta kwenye madeni bila kuelewa. Hata na wewe uliye kwenye madeni, kuna wakati hukuelewa, ulikaa, kwani nimeingiaje? Sikiliza nikwambie, madeni ni roho halisi inayowatafuna watu wengi, inayowatafuna watu wengi. Umejikuta ghafla kwenye madeni kwa sababu madeni ni roho, ni utumwa unaomtawala mtu kimwili na kiroho, kimwili na kiroho. Kuna namna maombi yako yataathirika na usomaji wako wa neno kwa sababu ya madeni. Na kwa sababu madeni ni roho, na roho hii inaambatana na utapanaji, na roho huwa inavamiwa. Roho hii huwa inavamia walokole kuhakikisha kwamba inaharibu uchumi wao na kuwafanya waishi maisha ya umaskini na waendelee kuishi katika hali ya majuto, lakini pia manunguniko na kukata tamaa. Manunguniko yakiwa, kukata tamaa kukiwa, mtu anaishi maisha feki na hata imani ya mtu inapunguka, na baada ya mtu anaanguka na anaiacha imani. Roho hii inafanya kazi kuhakikisha inawatoa watu kwenye mfumo wa kimungu, kuwatoa watu kwenye kanuni ya ufalme wa Mungu na kuwaingiza katika mfumo wa kipepo, kuwaondolea amani kwenye maisha yao na kuwafanya watu waanze kujutia kuokoka ama kumpokea Yesu, lakini pia to begin to have doubt, kuanza kuwa na mashaka kwa ajili ya imani yako. Sasa zipo sababu kama tatu hivi ambazo nitakuambia hapa zinazosababisha mtu kuingia kwenye madeni kwa hali ya kawaida. Jambo la kwanza ni watu wanaingia katika utumwa wa madeni kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Unashindwa kumwamini Bwana, unashindwa kuvumilia, unashindwa kuwa na kiasi na kusubiria wakati wa Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, inasema kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikusomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha. Aha. Unaposhindwa kumwamini Mungu, unaposhindwa kumngoja Bwana kwa wakati wake, kiasi kitapungua. Kiasi kitapungua na utashindwa kukesha. Na kitakachotokea ni mshtaki ambaye ni adui, ambaye ni shetani, atayashika maisha yako na ataanza kuyameza. Lakini sikia, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atakukweza kwa wakati wake. Mwamini Bwana kwa huo mtaji ulio nao, huo mtaji mdogo. Mwamini Bwana kwa madogo na Bwana atakupa makubwa. Kudharau madogo ni kudharau makubwa. Kudharau kidogo ulicho nacho ni kukataa kikubwa kinachokuja. Kukataa kidogo ni kuvifukuza vikubwa. Kukataa kidogo ni kukaribisha pepo ya umaskini. Kukataa kidogo ni dalili tosha ya kuwa maskini. Kukataa kidogo ni mlango wa kipepo unaokuingiza katika hali duni na ufukara. Kukubali vidogo ni kukubali vikubwa. Kukubali vidogo ni njia ya kufikia mafanikio. Kukubali vidogo ni kusaidiwa na Bwana. Kukubali vidogo ni kuongezeka katika imani hata kufikia kwa vitu vikubwa. Kukubali vidogo ni bonde la fursa. Kukubali vidogo ni darasa la kuja kumiliki mambo makubwa. Kutapanya vitu vidogo ni kukaribisha umaskini kwa bidii. Kwa hiyo nyenyekea chini ya mkono wa Bwana kwa hilo dogo, mwamini Mungu kwa hilo jambo dogo, na utamuona Bwana kwa huo mtaji wako mdogo, hiyo biashara yako ndogo, iwe ni ya mitumba, iwe unauza viatu, iwe unauza nguo, iwe unauza nguo za mitumba, iwe una duka, iwe unafanya biashara yoyote ile ambayo ni halali. Ninaposema biashara halali, nazungumza biashara ambayo sio kikwazo hata kwenye serikali. Mwamini Bwana kwa hilo, mwamini Mungu, ongezeka katika maarifa, omba Mungu, uwe mwaminifu kwa Bwana, mwamini Mungu na utamuona Bwana atakachokufanyizia. Sababu ya pili ni kukosa maono. Kukosa maono. Watu wengi sana wanakosa maono, na kukosa maono na kutanisha mtu anatapanya. Ana mshahara wa dola 300 na ana budget ya dola 400, ama ana mshahara wa dola 500. Zinapoingia mfukoni unaanza kununua vitu ambavyo havihitajiki, unaanza kununua vitu vya gharama sana, wakati mshahara wako ni mdogo au yani haulingani. Unanunua kitu cha dola 200 wakati mshahara wako ni wa dola 150. Hapana, hapana, hapana kutapanya, hapana kutapanya. Usikubali tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na maono, kuwa na maono. Unapopata mshahara wa dola 300 kwa mwezi ama dola 200 ama dola 100 kwa mwezi, hakikisha unakuwa na akiba, uwe una save na mwisho wa siku una invest. Bwana Yesu asifiwe. Mlimaji anayekula na mbegu, huyo mlimaji msimu unaokuja hatakuwa na mbegu ya kupanda. Unapovuna mazao, mlimaji yeyote yule anapovuna mazao anahakikisha anatoa kwanza mbegu ya baadaye. Mbegu inakaa pembeni na kisha yale mazao mengine aliyovuna anauza na mengine anatumia. Sasa wewe unapata mshahara na mbegu na mazao na mbegu unakula. Sasa unafikiri msimu unaokuja utapanda nini? Utapanda nini? Aina ya tatu inayofanya watu wengi kuingia kwenye hali ya utumwa wa madeni ni sababu ya tamaa. Tamaa mbaya ya mwili. Biblia inasema tamaa ikisha kuzidi sana itabeba mimba, itazaa dhambi na dhambi itazaa mauti. Biblia inatukanya kwa habari ya tamaa, tabia za mwilini. Hapana kuwa na tamaa, hapana kulinganisha maisha yako na maisha ya mwingine. Wewe ni wewe na mwingine ni mwingine. Mshahara wako ni wa kwako, sio wa mwingine. Hapana kujilinga. Mshahara wako wa $200 unataka kulinganisha na mtu wa 1,000. Mshahara wako ni 200,000 unataka kulinganisha wa mtu ambaye anapokea 500,000 ama 2,000,000. Hapana, hapana. Weka kidogo, kitakufikisha kwenye kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa zipo kanuni, kuna kanuni ambazo zitakusaidia kutoka kwenye mifumo hiyo, kanuni zinazoweza kukutoa kwenye mifumo hiyo ya madeni, kwenye mifumo hiyo ya kipepo, utumwa wa kiuchumi. Hebu naomba kwanza tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono, kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Ahadi iliyo juu yetu ni kukopesha mataifa na wala sio sisi kukopa. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu, sisi kukopesha watu wengine, lakini sio wewe kwenda kukopa. Na Biblia inasema kwamba atabariki kazi yote ya mkono wako. Akisha kubariki kazi ya mkono wako, unaanza kukopesha mataifa, sio wewe kwenda kukopa mataifa. Uchumi wako Bwana anaujali sana. Bwana anajali pia, anajali uchumi wetu, anajali uchumi wetu. Sasa zipo njia, kanuni kadhaa. Nimebainisha kanuni 8, lakini naomba nikupe kanuni 3 kwanza ambazo zinaweza kusaidia kutoka katika utumwa huo wa madeni na katika ugumu wa uchumi. Njia ya kwanza, Biblia inasema kwamba kufunguliwa hazina za mbinguni. Sasa hazina hizi zinafunguliwa kwa kuwa mtoaji. Hazina za mbinguni zinafunguliwa kwa kuwa mtoaji, yaani kwa kutoa kikamilifu kwa Bwana, kwa kutoa kikamilifu kwa Bwana. Naomba usikie mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unapotii, unaposikia, unapotunza na kufanya maagizo ya Bwana, ambayo kanuni hii ya kwanza, ili hazina hizi zifunguliwe kwenye maisha yako, lazima kuwa mtoaji, yaani kwa kutoa kikamilifu kwa Bwana. Natoa kikamilifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtoaji. Biblia inazungumza kwa habari ya mkono unaotoa na mkono unaopokea. Unasema ni heri unaotoa kuliko unaopokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanuni ya pili inayoambatana ama niliyoizungumza ni A, B yake bado ingali kanuni ya kwanza. Nimezungumza A, kuwa mtoaji, yani kutoa kikamilifu kwa Bwana. B yake ni kusaidia wahitaji. Tunapozungumza kutoa ama sadaka, sadaka sio tu kupeleka kwenye ibada tunapokusanyika, sio tu kuachilia ibada unaweka kwenye kikapu unatuma kwa mtumishi kwenye akaunti. Hapana, sio tu hiyo, hiyo tu sio ndio sadaka. Biblia inazungumza kwa habari ya kusaidia yatima, kusaidia yatima na mjane na muhitaji na mgeni, yani kusaidia mtu asiyejiweza ni sadaka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wake wa kwanza, naomba nisome. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Unaona hapa Biblia inasema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Biblia haijasema kwamba alikuwa akimpa Mungu sadaka nyingi. Sadaka inaenda kwa Mungu, lakini inapitia kwenye maeneo mawili makuu. Eneo la kwanza inapitia kwenye madhabahu, yaani pale tunapokusanyika kama ibada, unatoa sadaka. Lakini pia sadaka inafika kwa Mungu kwa kutoa, unapompa mjane na unapompa yatima, lakini pia unapompa muhitaji na mgeni. Hiyo ni sadaka. Biblia inasema kwamba Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Sisi walokole wengi tunashindwa kufanikiwa kwenye eneo la fedha kwa sababu tunajua tu kutoa pale tunapokusanyika, lakini tunakutanana na wahitaji majumbani kwetu, majirani, barabarani, kwenye maduka mengine, tunashindwa kuwapa sadaka. Sikiliza, kanuni ya pili B yake itakayokusaidia kutoka kwenye utumwa wa madeni na kutoka kwenye vifungo vya kiuchumi ni kusaidia yatima, ni kumsaidia mjane, ni kumsaidia muhitaji. Mtu hana nguo, una nguo mbili, mpe moja. Mtu hana chakula, unacho, mnunulie. Una 2000, mtu hana, mpe hata 100, mpe muhitaji, mpe mjane, mpe yatima. Hapa hakutumiki maombi. Prayer doesn't work here. Hapa maombi hayatumiki. There's no prayer here. Hakuna maombi. There is no maombi here. Ni kusaidia, ni kutoa, ni kutoa. Zingatia sana hiyo kanuni and you will see, utaona kitakachotokea kwenye maisha yako na kwenye uchumi wako. Sasa kanuni ya pili kutoka katika hali hiyo ya madeni na vifungo vya uchumi ama hali mbaya ya uchumi ni kuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya pili sasa, ni kuwa muombaji. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Ninayo mengi ninayoweza kuzungumza hapa, but for the sake of time, kwa ajili ya muda, naomba nizungumze kidogo. Naomba nizungumze tu kwa uchache sana. Yakobo sura 5 mstari wa 17 inasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Anayezungumza hapa ni Yakobo, mchungaji msaidizi kwenye kanisa la Yerusalemu. Sasa ni muombaji huyu. Mtu ana rekodi nzuri tena ya kipekee yenye viwango kwa habari ya kuomba. Mtu wa Mungu, unapotoa omba sasa. Hapana kukaa mbali na maombi. Nimetoa tu sitaomba. Hapana. Kuwa muombaji. Be an intercessor. Kuwa muombaji. Kanuni ya tatu ni lazima uwe na kazi ya mikono. Oh my God. Lazima uwe na kazi. Ipo kanuni kwenye kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wake wa 7. Ipo kanuni pale. Asema ombeni nanyi mtapewa, tafuta nawe utapata, bisha kisha utafanyaje? Utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima uwe na kazi. Hiyo ni kanuni ya tatu. Lazima uwe na kazi ya mikono. Bwana huibariki kazi ya muombaji. Kazi yako ndicho chanzo cha Mungu kuachilia baraka. Kazi yako ya mikono. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 28 mstari wake wa 12, ukisoma B yake inasema nitabariki kazi ya mikono. Kwa hiyo fanya kazi, fanya kazi mtu wa Mungu. Kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka, fanya kazi. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mjenzi, wewe ni mkulima, wewe ni mvuvi, unafanya kazi kwenye warehouse, kwenye duka, sijui unafanya kazi kwenye shopping center. Fanya kazi kwa bidii na ipende kazi ambayo ulio nayo. Kudharau kazi ndogo ni kudharau kazi kubwa. Kudharau mshahara mdogo ni kudharau mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia aliwekwa kuwa nabii wa mataifa. Ili uwekwe nabii wa mataifa, kubali kwanza kuwa nabii wa taifa. Kukataa taifa ni kukataa mataifa. Kukataa kijiji ni kukataa miji. Kukataa mji ni kukataa mkoa. Na ukikataa mkoa unakataa nchi. Kwa hiyo lile dogo lizingatie, usidharau, lakini muamini Bwana katika hilo. Sio kwamba ubaki sasa unasema nitabaki hapa hapa milele. Hapana, fanya hiyo kazi kwa bidii huku ukimwamini Bwana na ukizingatia hizi kanuni zingine ambazo nimekuambia hapo juu. Kilichofika mbinguni, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nimekusomea hapo sura ya 10 mstari wa kwanza, unaweza ukasoma mpaka mstari wa 4, utaona kwamba kilichofika mbinguni ni sadaka na maombi ya Kornelio. Sio maombi peke yake tu, bali sadaka na maombi. Sadaka na nini? Na maombi. Tumia kanuni hizo kwa mwendelevu, kwa uaminifu na kwa bidii na kwa kutii neno la Bwana na kwa kutoa kwa uaminifu. Sio natoa leo kesho naacha, sio natoa kesho kutwa na kwa uaminifu, uendelevu. Consistency is the key. Na utaona namna ambavyo Bwana atakavyokubariki. Atakuletea watu, atakuletea watu, atakuunganisha na watu, atakufungulia malango yako, yatakuwa wazi daima mchana na usiku, na utamshangaa Mungu sana. Mungu akubariki sana. Hii ni huduma ya maarifa na maombi. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 27786243718. Unatamani kuwa partner kwenye huduma hii, wasiliana nasi kwa namba hizo hizo. Na wewe ambaye ni mshirika unatamani kuiachilia sadaka yako, umesemeshwa na Roho Mtakatifu, basi wasiliana nasi. Na yupo mwingine kabisa ambaye haujaokoka, unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaweza kuwasiliana nasi kwa maelekezo. Na mwingine kabisa hujakuwa na mpango wa kuokoka, ni kushauri tu kwamba hatuna muda tena. Wakati wa wewe kuokoka, kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ndio huu, saa ndio hii. Mungu akubariki sana. Ninakupenda, but ukweli ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Yesu anakupenda sana. This is the right moment for you to change your life, for you to begin afresh, kuanza maisha mapya, kuimarisha mahusiano yako na Yesu Kristo, ili uwe salama, ili uishi maisha original na mwisho wa siku uzima wa milele. Mungu akubariki sana na Yesu akutunze. Shalom.